Ni jambo la kawaida sana watu kukubaliana ingawaje wanafanya kitu kimoja. Yani kwa mfano kwenye masuala ya football, masuala ya mpira wa miguu, kumekuwa na wachezaji ambao ni mashabiki wa wachezaji wenzao, na sio tu wale wachezaji ambao walicheza soka back in the days, wale wakongwe ma legend, lakini wengine wamekuwa ni mashabiki wa wachezaji wenzao ingawaje wote wanacheza katika nyakati moja ama wakati mmoja, na kuna wengine kabisa wanacheza katika timu moja, lakini mmoja anakuwa ni shabiki wa mchezaji mwenzake. Sasa hili swala pia lipo katika masuala ya entertainment, especially kwenye masuala ya music. Kuna wasanii ambao ni mashabiki kindaki kindaki nje ndani wa wanamuziki wenzao, ingawaje wote wanafanya music katika nyakati moja. Kwa maana watu wanaamini kwamba mtu kuwa shabiki wa mwenzako ambaye mnafanya kitu kimoja ni lazima huyo mtu awe ni legend, amefanya hizo issue back in the days kitambo. Lakini this time watu wamekuwa ni mashabiki wa wenzao ama mtu ambaye anafanya kitu kimoja na wakati mmoja ama katika nyakati moja. Sasa rapper Nay True Boy ametoa ya kwake ya moyoni na amesema kwamba yeye ni shabiki namba moja wa rapper na mwana hip hop wa kitambo, anamzungumzia Mr Blue Babylon Bees, ambapo kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram msanii Nay wa Mitego True Boy kwenye Insta story ameandika kama ifuatavyo: mimi ni shabiki namba moja wa Mr Blue tangu nikiwa shule, nilikuwa na wish siku moja nije kufanya ngoma naye. Mungu wangu ni mwema, we did it. Baba featuring Mr Blue Babylon Bees, dubwana moja bovu sana, soon we don't care. Kupitia haya maelezo kuna pointi mbili. Pointi ya kwanza ni kwamba Nay wa Mitego amedhihirisha dhahiri kwamba yeye alikuwa ni shabiki ama ni shabiki kindaki wa Mr Blue Babylon Bees. Amekuwa akipenda sana kitu ambacho alikuwa anafanya Mr Blue tangia akiwa shule, na wote tunafahamu kwamba Mr Blue amemtangulia miaka mingi sana Nay True Boy katika masuala ya kimuziki. Yaani Mr Blue ameanza kufanya music kipindi ambacho hakuna anayemfahamu Nay wa Mitego wala kutarajia kwamba tungekuwa na msanii Nay wa Mitego. Lakini pia kupitia haya mazungumzo Nay True Boy amedhihirisha kwamba kuna kazi ambayo inakuja, ni project ambayo tayari wameshafanya, yani ya kwake na Mr Blue, yani Babylon Bees. Sasa kwa wewe shabiki wa Nay wa Mitego, shabiki wa Mr Blue, tegemea project bovu sana, collaboration featuring ama collaboration ya rapper Nay True Boy pamoja na Mr Blue Babylon Bees soon as possible. Maoni na comment yako ni vipi? Hii collaboration itakuwa na ubora kiasi gani? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Of course hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa